Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni Alobo Vibes TV, okay? Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila tutakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Leo bwana ni bonge la exclusive interview na my bro mwana wa Fahida, okay? Sebastin director, sema huyu jamaa. Bwana wengi wanamuelewa. Ayombi hata utambulisho mwingi bro, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama mishe vipi?
Ah, sure.
Kinyonge sana mwanangu, umepoa ile taswiraga.
Nipo tu natulia zangu.
Upo umetulia, au sio?
Yeah. Mm.
Sebastin kama Sebastin, tusiende mbali sana. Kwanza nikupe hongera nini kwa kupata mtoto, au sio? Yes, ila sikupata taarifa vizuri, wa kike wa kiume?
Shukrani. Wa kike.
Wa kike.
Mm.
Anaitwa nani?
Viki.
Viki.
Mm.
Ah, mamako mzazi, au sio?
Hapana.
Nani?
Ni jina tu.
Jina tu.
Jina tu ya.
Kwa nini hujampa mtoto wako jina mamako mzazi?
Nimelipenda ikawa nimpashe Viki.
Viki.
Ah.
Da, vizuri sana. Yes, leo kwanza tukiachana yote hatuja kwanza hapo hapo nataka nipate mfano kidogo afu nipe ufafanuzi, okay? Sebastin kama Sebastin ni shooter, afu ni director, okay? Kuna bimdadazi wengi sana wakutana nao kwenye kazi yako. Yes, afu vile vile wasanii wengi sana wakutana nao. Mara papo mdogo nani mtoto wako huyo kwenye ukuaji wake ni dadi, mimi nataka nije kuwa msanii. Unamkubalia vipi?
Nakubalia.
Unamkubalia?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Wewe usinidanganye.
Nakubalia.
Usinidanganye bwana. Tunaelewa utaratibu wa kimauboi huku wazazi wetu sio poa. Ukisuka tu mwanaume na kwa balaa.
Hapana, inabidi nimkubalie kwa sababu ni kitu ambacho nakihitaji. So mimi mwenyewe naelewa madhara ya usanii uko wapi au yani naelewa tu madhara yoyote ile.
Yes.
Kwa hiyo nikimkubalia inabidi nimkingie sehemu fulani. Yeah.
Da, mtoto wa kike mwanangu. Haya, tukiachana option ya kuwa msanii mtoto wako wa kike, sawa? Anahitaji awe video vixen. Unamkubalia vipi?
Mm. Hapo kuna changamoto.
Kuna changamoto kubwa.
Ah.
Uwezo kumkubalia.
Hapana.
Kwa nini? Na wakati umedai kuwa mtoto akichagua, namkubalia.
Ila ikibidi inaweza kuwa hivyo.
Ikibidi.
Yeah.
Kweli?
Mm.
Sina uhakika. Wewe ndio unaongea tu kwa sababu upo mbele ya kamera, lakini sina uhakika kama unaweza kumkubalia mtoto wako wa vixen.
Ikibidi naweza.
Unaweza?
Yeah.
Haya, kuna ngoma fulani hivi inatakiwa ifanyike. Okay, afu kwenye sini zako wewe ambazo umeziratibu, sawa? Umeziratibu bana, hii ngoma yako wewe, hii sini unatakiwa upate binti wa mabinti wangapi? Wanne, sawa? Afu wao wamevalia nusu tupu. Unaona? Lakini kitu ambacho ukikijua kabla, yule msanii kwenye mabinti ambao alienda kuwachukua binti yako yumo, unakubaliana na jambo kama hilo? Sini unabadilisha au vipi?
Inabidi nibadilishe.
Inabidi ubadilishe, inabidi ubadilishe.
Yeah.
Hapo unakuwa unaharibu kazi ya msanii.
Ah, hapana, inabidi tu
Wewe ndio ulimpangia zile sini. Sasa kwa nini ndio unaharibia?
inabidi nibadilishe.
Sebastin kama Sebastin, naamini kuwa kwenye uzazi wako pale kwenye party, okay, sherehe ni moja ya sherehe ambayo imeacha historia kubwa sana. Yaani tunasema kuwa kuna kauli ambayo ipo, sawa, ni ile ya hashile nusu ya kambi.
Mm.
Palikuwepo nusu ya kambi pale. Yes, labda ulijisikiaje jambo kama hili? Wewe ndio uliwaalika wote au ni upendo tu?
So niseme ni upendo kwa sababu nilialika watu wengi. Japokuwa nilialika wasanii ambao wana brand.
Okay.
Kwa wale wasanii ambao nilialika wanao brand yao wale ndio ambao walileta watu wengi sana. Na nusu ya watu wengi ambao wananikubali nini wakafika.
Okay.
So ni upendo wa watu.
Ni upendo wa watu. Wewe ulijisikiaje kwanza Seba kama Seba?
Yeah. So niseme nijisikia furaha kwa sababu siku ilikuwa ni siku ya mechi ya Bilombe na nani timu gani tena? Ilikuwa Bilombe na hapana, ilikuwa ni kuangushana sasa ndio mtu nikipiga leo naenda final.
Bena. Aende final.
Oh. So nijisikia faraja kwa sababu nimeona watu wengi ambao wamekuja kunisupport
Ulitarajia wenda wangeenda kwenye mechi kule, kumbe wajeenda kule wamekuja kwako.
kwenye mechi ya ndio hivyo.
Upendo mwingi sana mwanangu.
Upendo mwingi kabisa.
Okay. Yes. Wapo wanangu watatu hapa, okay? Follow Nyago. Emoda.
Aha.
Sawa? Yes, mara approachment papo. Mmoja anatakiwa ibuke naye Cape Town ukashoot. Unaenda na yupi?
Emoda.
Why Emoda?
Emoda anafanya kazi nzuri, after ni blaza zangu.
Blaza yako.
Yeah.
Ndugu kwenye kazi.
Mapema unafanya hivyo hivyo.
Ila kuna kazi ambazo nimeona kama kazi tatu hivi amezifanya na Spa imegaje.
So kazi inabidi mtu awe anabadilisha. Mimi ni mdogo wake nafanya kazi. Siku zote sio unafanya na mtu mmoja. Yaani unapaswa angalia ladha za madirector wengine. Na hichi kitu napenda niwaambie watu kwa sababu wajifunze.
Okay.
Usio unafanya tu na director mmoja. Unaweza kuwa unafanya naye director mmoja lakini kuna changamoto ambazo huwaga zinakuaga. Ila kama ndugu yangu mwenyewe amefanya vile, so kuna kitu ambacho kipo, ila sio kwa ubaya.
Yes.
Amefanya kazi na Spy, Spy ni rafiki yangu, ni blaza yangu wa kazi, so inabidi hiyo hivyo, ila kusiwe maneno maneno mengi ya kufikiria vitu vingi.
Sio maneno maneno mengi.
Yeah.
Sio kali sana. Kama sikosei muda huu hapa DK ipo njiani na kuja video, okay? Yes, labda ni tofauti gani ambao umefanya fanya manjonjo mle kwenye DK tofauti, yani utofauti na kazi zingine za Sebastian? Maana naelewa kuwa hii hapa unakuja kuua mzee. Mimi naamini unakuja kuua. Maana vi clip clip nini nishaviona vile, sawa. Ni tofauti gani ambao umekuja nao umesema huu hapa? Mimi nakuja kufunika mzee.
So mwanangu, nitakwambia kitu ambacho huelewi kwa sababu umeongea lakini hujaniona nipo location na hujaona cameraman ambaye ipo location.
Okay, yes. Yes.
So kiufupi nimekwambia kazi ni kubadilisha madirector.
Okay.
Na kama kazi ni kubadilisha madirector, so inabidi uchague ladha ambayo unajisikia, mbona leo napenda nifanye na huyo hapa, kesho napenda nifanye na huyu.
Yes.
Kwa hiyo madirector wote ambao tunafanya kazi tu wewe na ile kitu cha kusema nitafanyaga kazi na mtu fulani.
Okay.
Kwa upande wangu sijashiriki kushuti DK.
Hujashiriki kushoot?
Sijashiriki kushuti DK, japokuwa nimeshiriki kushuti dance ile challenge ni mimi ambaye nimeshuti.
Kuedit? Yes.
Lakini kwa upande wa video wameshuti na mwenzangu pale Tolo.
Na Tolo ndo alifanya?
Yeah.
Okay.
Kwa ni kazi, siwezi tia chuki, napenda tu, yani inabidi ni support kwa sababu ni kitu ambacho tutapenda kiwe kikubwa.
Sio kikubwa.
So ni hivyo, sijashiriki idea, sijashiriki mawazo yote yale, yani DK imefanyika na Tolo na watu wa True Music.
Labda unahisi sababu ni zipi yani ambazo vijana yani ziliwasababisha vijana wakashindwa kuchukua wewe na kumchukua Tolo?
Sababu zenyewe waga zinajionyesha tu kwa sababu walinipigiaga simu, mwanangu tutapata tuingie location.
Yes.
Follow anaingia kambini kesho, poa poa. Kesho tufanye, kufika kesho tena kanifilisha. Na afu hivyo nilikuwa na ratiba kufanya kazi na watu wengine. Tena ikabidi niwapigie simu, mwanangu mjiandae mje tufanye kazi.
Yeah.
Sasa toka siku ile kukawa ubize fulani ambao nilikuwa nao mimi.
Yes.
Sasa cha kushangaza nipo location na shoot ngoma fulani ya Zero Music featuring Emoda.
Yeah.
Wakanipigia simu, ilikuwa mida kama saa 9 hivi. Mwanangu njoo tushuti.
Yeah.
Haya nilikuwa na sinoma siala. Sasa nije nishuti wakati nina watu wengine location.
Na watu wengine location.
Siwezi fanya hivyo. Basi tusaidie namba za Tolo, siku hapa namba nilikuwa bado ningali busy. Ila nikastuka tu watu wakuja sema, mwa Sebastian ule uno. Mbona ule muita na beni? Nikashangaa, ile ikakuwa ni kitu cha mshangao. Nikamwambia hapana, nadhani wanashuti na Tolo.
Mshangao fulani.
Kwa hiyo sijajihisi vibaya kwa sababu wale pale ni wanangu na kazi zitazidi kufanyika tu, ni kazi ni nyingi tutazidi kuzifanya.
Okay. Kwa hicho kilichofanyika kweli unaamini kuwa kazi itaendelea au ndo vile basi?
Kazi ni nyingi sana.
Kazi ni nyingi sana.
Yaani ni kazi ya kwanza tu anaweza fanya tu kwa sababu Tolo ni mwanangu. Kama hivyo kisi Spy anafanya na Emoda. Kwa kazi ambayo anaweza fanya Spy, wakifeli kwa Spy wanakuja kwangu.
Yes.
Wakifeli kwangu naenda kwa Tolo, wakifeli kwa Tolo wanaenda kwa mwingine.
Okay.
So wadogo mmeniona mimi nipo busy wakafanya na Tolo kwa sababu tena kwanza ni mwanangu, ameona ni heshima, acha tumuite jamaa fulani ajifanye.
Okay.
Kwa hiyo ni kazi moja tu.
Show kali unasema au sio?
Yaani show kali yani.
Kupitia exclusive interview ambayo niliwahi kufanya na director Shifre Dor, okay? Director wa movie, ila sasa hivi na mimi hadi kwenye muziki anagusa sasa hivi. Sawa. Alidai kuwa upo vizuri lakini kwenye upande wa kuandaa, yani kwenye short clip zile, sijui short clip, sijui nini, ulielewa vizuri kama ulifuatilia exclusive interview. Alidai kuwa haupo vizuri kwenye option hiyo. Labda jambo kama hilo ulisound vipi kwenye masikio yako?
Kwa niseme kwanza amenielekeza kwa sababu ukiwa unafanya kazi siku zote kwanza elewa, yani hakuna ambaye anaelewa vyote. Unaweza kuwa unaelewa hapo fulani, mwingine mtu akaja akakufundisha pale pale. So hajaongea vibaya ila aliongea kwa uelewa wake mwenyewe. Ila wanasemaga kazi siku zote kazi yenyewe huwaga inajiuza.
Yes.
Yeah. Ukifanya kazi nzuri lazima watu wakuchukue. Ila kama kwa upande wake mwenyewe anaelewa hizi short clip hizo ambazo anazoongea mwenyewe.
Yes.
Kwa kama sijakaa vizuri ila mimi mwenyewe naelewa nipo wapi na nafanya nini. Kwa kazi nzuri huwaga inajionyesha mbele ya watu.
Okay.
Yeah, ni hivyo tu.
Yes, ulidai kuwa Yellow Bill Emoda ni blaza yako, sawa? Basi naamini kuna mambo machache sana ambayo unayajua kutoka kwa Yellow. Sasa hivi hatuelewi Bimdada Edwin hatumuoni pale Keyboards Music. Hii imekaje?
Yeah, Bimdada Edwin ukisema Keyboys Music, Keyboys. Tayari hapo ushazungumzia boys.
Boys.
So kuna kazi ambayo alifanyaga na Edwin ya Notenda na akaja tena featuring nani tena?
Okay.
Esdo Boy.
That's the boy.
So alifanya kazi ila sijasema ashatoka au yupo, ila elewa ule pale ni mwanamke. So ukisema Keyboys Music ukionyesha tena mwanamke pale hivyo bado haijakaa. Kwa hiyo ipo lakini hana eti kama ni mwanamemba wa Keyboys Music.
Haijakaa.
Ipo kama Edwin ila akipenda fanya kazi watafanya kazi, ila hayupo kama mwanamemba.
Au sio? Hayupo kama mwanaume.
Akiwa kama mwanamemba anabidi avunje jina la Keyboys.
Okay.
Yeah.
Show kali sana. Tunakuona sana na mwanetu wa Fahida Weusi OG. Hii imekaaje labda?
Weusi OG ni mwanangu tena ni mwanafunzi wangu, kama nishawahi kuongea hivyo tena.
Unamfundisha kazi. Piga picha, shoot.
Anapiga picha ila mwisho wa siku atakuja fanya kazi na yeye kushoot.
Kujafanya kazi ya kushoot.
Oh.
Yes, unajua wapo vijana wengi sana ambao wanatamani kujua kile ulicho nacho, okay? Ila ndo vile nini, Sebastian bwana, sijui nitamuingiliaje, sijui nitamwambia nini. Labda jambo lolote la kuambia vijana ambao wana ile haja ya kujua jambo, wana haja ya kujua kushoot, kuedit vitu kama hivyo, ila wanashindwa kukwambia. Jambo lolote la kuambia vijana.
So hapo ambacho nitaweza sema, kwa sababu unakuta watu wengi unakuta yani unakaa hauna kazi, ila wanapenda wajifunze kazi, ila kuna kazi za kujifunza.
Yes.
So tu kurupuke ndio ujifunze kazi ambayo huwezi elewa mwisho siku nitafanya nini, hapana. Kwa upande wangu nawakaribisha waje tufanye kazi, ila wasio wale watu ambao wanakuja tu kwa kukurupuka, hapana. Wewe kwanza na bidii ya kazi, afu wewe ni muelewa. Usiwe mtu ambao una panic sana nini, yani wewe kwanza yani ni muelewa naenda fanya nini kwa usumbufu wote ule. Yeah.
Hivi madirector mahomu kweli nyie mnasaidizana zile app za kazi au vipi?
Kusema
Labda mimi bwana setup fulani mimi sina mwana ile.
waga tunasaidiana, lakini sijawahi kuomba setup kwa mtu.
Bado.
Sijawahi kuomba setup kwa mtu.
Naongea kweli maana kitaa pana mambo mengi sana. Unajua kuna jambo unaweza ukawa unachukulia rahisi sawa, lakini watu ambao wanatazama, okay? Director fulani na director fulani hawaongeage hao watu. Labda jambo lolote la kuambia wenzetu ambao wanaamini jambo kama hilo.
So tuseme hapa tupo kambini afu tunafanya kazi moja. Kwa hiyo ukisema tuongei ni kwa upande wako. Ni sawa na Diamond na Alikiba au Messi na Cristiano.
Yes.
Kwa ukiwa unafanya kazi lazima kuwe kama vile kuna kaushindano kana ni kaushindani fulani. Yeah, tunashindana kitu fulani hivi.
Mnashindana ushindano fulani ambao upo.
Lakini inabidi mashabiki ndio watakuwa na teo, lakini sio kwa upande wetu tunaongea vizuri.
Mnaongea vizuri.
Tunaongea vizuri tu.
Shokali au sio?
Show kali kabisa.
Jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe.
So nawapenda na wazidi kufuatilia kazi za Maomu, wasisahau kusubscribe channel ya Alobo Vibe pamoja na channel yangu ya Director Sebastian.
Asante. Director Sebastian kizazi sana.
Yeah. Sure.
Yo ladies and gentlemen, ni Alobo Vibe TV, sawa? Yes, nilikuwa na my bro from another mother, Director Sebastian Bad Boy. Sio bad boy mtu mbaya unavyofikiri. Sasa hivi ukiitwa mtu mbaya jua nasifiwa mwanangu. Show kali. Bye bye.